بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa katika nyumba hii miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, na katika kumi la mwisho la mwezi huu wa Ramadhani, tutakuwa na majlisi fupi ambayo imetokamana na maneno yaliyozungumzwa na kijana, Allah muongoze, ambaye anafahamika kwa jina la Haji, aliyezungumza na kusambaza katika mitandao maneno yake yasiyokuwa na adabu na maneno ambayo yamejaa shubuhat, vitu tata katika kuwapotosha Waislamu, maneno ambayo aliyapa jina majibu thabiti kwa salafi Abu Musa. Haya ni majibu ya upotovu na hayafai kuitwa majibu thabiti. Maneno haya aliyozungumza huyu kijana, Allah muongoze, ambaye amefahamika kwa jina la Haji, na imekuwa ni desturi na tabia ya vijana chipukizi kutafuta mahala pa kuondokea, lakini pia kutafuta umaarufu na umashuhuri kwa kule kwao kujaribu kuwazungumza watu wanaofahamika katika kuinusuru na kuitetea na kuitangaza dini ya Allah tabaraka wa taala. Na yeye akaona azungumze na mimi katika maneno ambayo anasema alipelekewa, yaliyokuwa sehemu katika hutuba tuliyoitoa katika masjidi ya Ihsan Kipalapala. Na katika yale maneno ya hutuba kulikuwa na kemeo la kuwakataza watu kuimba katika huu mwezi wa Ramadhani, na badala yake waitumie fursa hiyo kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala na kuomba dua kwa utulivu na unyenyekevu. Katolea mfano baadhi ya maneno ya dua yanayoimbwa katika mwezi huu wa Ramadhani na baadhi ya ndugu zetu ambao wengi wao tunaamini hawajui kile wanachokifanya katika ibada zao, na tukatumia ibara kwamba Allah tabaraka wa taala haimbiwi, bali Allah huombwa subhanahu wa ta'ala.
Akaona hiyo ni sehemu ya kuondokea na kujaribu kuleta mifano potofu kama vile takbira za haji, talbia ambayo inasomwa katika haji. Yeye kwa mtazamo wake anafikiri kwamba talbia ile huwa inasomwa kwa pamoja, lakini ile ni sauti ya mtu mmoja kwenye spika tu, na wala haisomwi talbia ile kwa pamoja. Lakini pia akatolea mifano ya kuimba kwa baadhi ya wasomaji wa Qur'ani. Niliposikiliza sauti yake kwa muda mrefu na kuyasikiliza vizuri maneno na baadhi ya shubuhati alizozitumia, mwanzo nilikuwa na wazo ni mjibu kwa ufupi juu ya zile shubuha ambazo amezitaja, lakini nikaona hapana, niutumie mlango huu kuwa ni mlango wa kuelimisha jamii. Asa Allah tabaraka wa taala akamjalia na yeye pia akaondoka huko alipo katika mawazo machafu na upotoshaji aliyokuwa nao katika dini, na hivyo akaweza kupata muda wa kuzirejea dalili vizuri na kuzielewa, na badala ya kuwafundisha watu batil akawafundisha watu haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nikaonelea pia baada ya kuyasikiliza maneno yake, kwa sababu kule mwishoni ametajataja vitabu, amewataja baadhi ya wanachuoni, kataja baadhi ya dalili za hadithi, akijengea maneno yake kuyapa nguvu. Kuna baadhi ya watu ambao ni awamu, hawana sifa ya kushikamana na elimu, wanaweza wakaghurika wakaona kwamba kumbe ni kweli masala hii ina dalili, kwa sababu amesema kuna dalili nyingi sana, alizozitaja yeye ni chache. Kwa hiyo nikaona niitumie hii nafasi si kwa ajili yake, bali kwa ajili ya umma na wale waliosikiliza ile audio yake, kwamba yale aliyozungumza yote bado hayana nafasi na bado ameongea batil na lugha za matusi na ukosefu wa adabu. Hii ni kawaida kwa watoto ambao wanaokuwa sasa wakawa hawana adabu, na sisi hatuwezi kuwajibu matusi, lakini
Kuthibitikiwa kwamba kuingiza fikra za uwahabi ndani ya kichwa chako ni sawa sawa na kuvuta bangi. Kwa mujibu wa maneno ya huyu mwehu, basi watu wengi duniani wako katika makosa. Watu wengi duniani wanaimba badala ya kumwomba Allah.
wasiendelee kuwatukana watu wengine, kwani hawajui nafasi zao mbele ya Allah tabaraka wa taala ziko namna gani, na wao bado ni vijana wadogo, ndio kwanza wanaanza kuingia katika uwanja huu mpana, uwanja ambao ni mrefu na umejaa mawimbi makubwa sana, uwanja wa da'wa ya kuitangaza dini ya Allah tabaraka wa taala, na wao wanaingilia pabaya katika kupambana na manhaji sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nikaonelea ni nukuu baadhi ya maneno ya wanachuoni na niuweke mlango katika kuelezea dhikrul jamai bisautin wahid wa du'aul jamai fi almasajid wa ghairihi. Jambo hili lina hukumu gani katika dini? Kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa pamoja na sauti ya juu, kwa watu wakasoma kwa sauti moja kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na pia vile vile kuomba dua ya pamoja kwenye misikiti na maeneo pengine na maeneo mengine. Nikaliweka hili jambo katika anasiri kama nne. Kwa hiyo tutaangalia kama tunaweza kumaliza katika majlisi moja anasiri zote hizi, vipengele vyote hivi vinne, itakuwa kheri. Kama tutashindwa kumaliza katika majlisi moja, basi tunaweza kushauriana tupate majlisi nyingine iwe muda gani, kwa kukamilisha anwani hii ya kuelezea hukumu ya kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa pamoja na kwa sauti moja na kuomba dua kwa pamoja katika misikiti na maeneo mengine. Al-usru al-awwal, kipengele cha kwanza nimekipatia anwani al-haqqu laysa bil-kathra. Siku zote haki haifahamiki kwa kupata wafuasi wengi, yani haki haifahamiki kwa wingi wa watu. Na nimelianza na hili kwa sababu katika maneno huyu kijana amesema kwamba ikiwa ni kuimba basi ulimwengu mzima wanamuimbia Allah, kwa sababu watu wengi wanaimba katika dua, wanaimba katika Qur'ani, katika adhana. Sasa neno wingi limemghuri kijana, nikaona nianze na nukta hii. Allahu tabaraka wa taala katika surati al-An'am katika aya 116 anasema, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka wa in tuti' akthara man fil ardi, na ikiwa utawatii watu wengi ardhini, yani watu wengi kwenye jamii, ikiwa utawatii, yudhilluka an sabilillah, basi hao watakupotosha katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo watu wengi wako kwenye upotovu na watu wengi hawataki haki, bali watu wengi wako kwenye batili. Allah anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, na ikiwa utawatii wengi walio katika ardhi watakupotosha katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia amepokea hadithi al-Imam Muslim wa ghayruhu min hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال، أسمى bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ndefu, uridat alayya al-umam, mimi Allah tabaraka wa taala alinionyesha umma za watu zilizotangulia. Faraaitu an-nabiyya wa ma'ahu ruhaitun, faraaitu an-nabiyya, nikamuona mtume katika ule umma, wa ma'ahu ar-ruhaitu, pamoja naye na kijikundi kidogo cha watu. Mtume ana kijikundi kidogo cha watu. Wanabiyu, nikamuona nabii mwingine, wa ma'ahu ar-rajulu war-rajulani, ana mtu mmoja na watu wawili mwingine. Wanabiyu, lakini pia nikaonyeshwa mtume mwingine, laisa ma'ahu ahad, hana mtu yoyote mfuasi aliyemkubali. Ikiwa hawa ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, waliweza kuja katika ardhi hii na Allah akawaleta akawafunulia wahai, wakalingania watu kwa muda waliolingania, mmoja akapata kijikundi kidogo cha watu kwenye mji mzima. Tunaamini mtume haji na batili, mtume anakuja na haki, lakini kwa nini amekosa wafuasi? Manake wengi wamempinga na wachache wakamkubali, bali kuna mwingine katika mitume akapata mtu mmoja ama watu wawili, bali kuna mtume mwingine kakosa kabisa, hakupata mtu wa kumkubali, manake hata ndugu yake wa nyumbani pia hakumkubali. Sasa wengi huwa wanaangalia kwamba wanafikiri haki iko pamoja na kundi la watu. Hawa ni mitume wa Allah alayhi salam, lakini hawakuwa na wafuasi, na hiyo sio dalili kwamba hawakuja kuitangaza haki. Lakini pia katika maneno ya salafu na salih, qala Amr ibn Maimun, asema al-Imam Amr ibn Maimun, maneno ameeleza al-Imam al-Lalaka'i katika kitabu Usulu i'tiqad ahli sunnati wal jamaa, juzu ya kwanza katika safha ya 108, asema Amr ibn Maimun, qila li Abdullah ibn Mas'ud, palisemwa kuulizwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, wa kaifa lana bil jamaa, vipi sisi kuhusiana na kuwa pamoja na watu?
Jamaa baada ya kuwa katika ule utawala walikuwa watu wanakhalifu jamaa, wanaiswali swala nje ya wakati wake, yani wanachelewesha swala katika wakati wake kwa sababu ya amri ya kiongozi. Na watu wakamuuliza Abdullah ibn Mas'ud juu ya hilo, na Ibn Mas'ud awaongoza watu waswali swala kwenye wakati wake, wasifati ile jamaa ya watu, wasifate jamhuri ya watu. Wakamuuliza, wa kaifa lana bil jamaa, tutakuwa na hukumu gani sisi kwa hii jamaa kuiacha? Faqala li, asema Amr ibn Maimun, akasema Ibn Mas'ud kuniambia mimi, ya Amr ibn Maimun, ewe Amr ibn Maimun, inna jamhur aljamaa hiya allati tufariqu aljamaa, hilo kundi linalowaona wewe la watu ndilo lenyewe limekwenda kinyume na jamaa. Innama aljamaatu, hakika jamaa, ma wafaqa ta'atu Allah wa in kunta wahdaka. Jamaa kundi ni wewe kupatia haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, taa ya Allah ukaipatia hata kama utakuwa peke yako, basi wewe ndiyo jamaa. Na wale watu waliokwenda kinyume na taa, wale watu ni furqa, sio jamaa. Kwa hiyo jamaa sio kundi kubwa la watu. Jamaa ni kupatia taa ya Allah tabaraka wa taala iliyokuja kufundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakashikamana nayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. وقال إسحاق رحمه الله، نقسم الإمام إسحاق، لو سألت الجهال، ليت كما utawauliza watu wajinga, man السواد الأعظم، ukawauliza ni lipi kundi kubwa au sawadi al-a'zam iliyozungumzwa kwenye hadithi, as-sawad al-a'zam ni nini? Qalu, watu watakwambia jamaatu nnas, watakwambia ni kundi kubwa la watu. Wala ya'lamuna, na wala watu hawajui, anna al-jama'ata, kwamba jamaa maana yake ni alimun mutamassikun bi athari an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Jamaa ni mwanachuoni, alimun ni mwanachuoni ambaye mwanachuoni huyo ni mutamassikun, ameshikamana barabara biathari nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwenye athari za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa tariqahu, na ameshikamana na njia ya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Faman kana ma'ahu, yule atakayekuwa pamoja na huyo alim, wattabi'ahu, na akamfuata huyo alim, fahuwa aljamaa, basi huyo ndio jamaa. Waman khalafahu fihi taraka aljamaa, na mwenye kumkhalifu huyo imam alim, basi huyo ameacha jamaa. Kwa hiyo jamaa sio kundi la watu, jamaa ni mtu mjuzi aliyeshikamana na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ameshikamana na haki, ameshikamana na taa, huyu ndiyo jamaa. Na haya maneno ameeleza al-Imamu Abi Nuaim kwenye kitabu Hilyatu Awliya katika juzu ya 9 katika safha ya 239. Jamaa ni kupatia haki, na jamaa sio watu wengi wanafanya. Mbona watu wengi wanaimba? Haiwezekani watu wengi waimbe iwe batil. La, hiyo sio mizani ya haki, na hiyo sio mizani inayopimwa na mtu aliyeingia darasani japo amekaa mwezi mmoja darasani. Sio maneno ya kuzungumza kwa mtu ambaye anaweza kuyasoma maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Basi katika hali hii dunia nzima leo inamwimbia Allah. Maanake hata ukimsikiliza Sheikh Sudaisi akiomba dua kwenye swala ya witri, msikilize hivi sasa hivi. Ingia kwenye mitandao mtazame, msikilize, na mashekhe wengineo Saudia na dunia nzima, nchi zote.
Bali pia Allah tabaraka wa taala katika surati An-Nahl katika aya 120 akaeleza kuhusiana na Nabii Ibrahim, akasema inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan wa lam yakun minal mushrikin. Ibrahim alikuwa ni umma mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala, amejiweka mbali na ushirikina na hakuwa katika washirikina. Allah tabaraka wa taala akaonyesha kwamba Ibrahima alikuwa ni umma, lakini alikuwa ni mtu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahima alikuwa katika haki na alikuwa katika toa ya Allah tabaraka wa taala. Katika kipengele hiki cha kwanza twajifundisha kwamba watu wengi wako nje ya haki. Kwa hiyo ukitumia wingi wa watu kuwa ndo dalili ya kuijua haki, basi wewe hautofanikiwa kuipatia haki. Lakini pia alkafura laysat min amarati alhaq, wingi sio katika alama za kuijua haki, wala tadullu alayhi, wala wingi haujulishi haki, kwamba watu wakiwa wengi ndio haki. Hapana, hilo sio jambo. Lakini pia tunajifundisha katika haya niliyotangulia kuyataja katika upande wa hadithi na hizi aya mbili na maneno ya Ibn Mas'udi ya kwamba alhaqu yu'rafu bidalili la biladad, haki inafahamika kwa dalili na haki haifahamiki kwa idadi ya watu, kwamba ni watu wengi ama ni watu wachache. Kwa hivyo jamaa ni watu kushikamana katika haki, wakawa wameipatia haki hata kama watakuwa ni wachache, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemsifu Nabiullahi Ibrahim alayhi salam biannahu umma ma'a infiradihi bilhaq, pamoja na kwamba Ibrahim alikuwa amepwekeka katika haki, yuko peke yake, mji mzima wamekataa, lakini Allah akamwita Ibrahim kuwa ni umma. Kwa hiyo maneno ya huyu kijana kwamba watu wote katika ulimwengu wanamwimbia Allah na wala hawaombi, na haiwezekani ikawa watu wote wawe wanaimba, haiwezekani. Hiyo sio dalili na hayo sio maneno ya kuzungumza mwanafunzi wa ilmu katika kitabu cha Allah na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo wale watu ambao watachukua hiyo mizani wajue kwamba ni mizani batil na wala hiyo sio mizani ya kuifahamu haki. Al-usru thani, kipengele cha pili ambacho nimeonelea ni kukizungumza ni jambo la msingi, ni kuufahamisha umma na jamii ya kwamba la yasihu al-amal illa bimuwafaqati sunna, haiwezi kusihi amali ya mtu yoyote ila amali ile iwe imepatia sunna. Kwa hivyo watu wahakikishe katika amali ambazo wanazifanya ziwe zimeafikiana na maelekezo na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul innama ana basharun, sema ewe Muhammad ueleze hakika mimi ni mtu, mithlukum, mfano wenu nyinyi, yuha ilayya, mimi ninafunuliwa wahi, annama ilahukum ilahun wahid, na hakika Mola wenu ni mmoja Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kustahiki kuabudiwa. Faman kana yarju liqa'a rabbih, basi yeyote ambaye yuko na matarajio ya makutano mema na Mola wake, falyamal amalan salihan, yamwajibikia mtu huyo ni juu yake kuyafanya matendo yaliyokuwa mema. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asishirikishe kwenye ibada ya Mola wake akamshirikisha yoyote katika viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni aya ya mwisho katika sura Al-Kahfi aya 110. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akasema katika surati An-Nisa katika aya 125, waman ahsanu dinan, ni yupi mtu aliye katika dini iliyokuwa nzuri zaidi, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule mtu ambaye ameusalimisha uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsinun, naye akawa ni mtu mwema mwenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna dini nzuri, hakuna taa iliyokuwa bora zaidi kama mtu kuwa na tauhidi. Waqala pia Allah tabaraka wa taala akasema, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum. Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye ameumba uhai na umauti ili akujaribuni, akupeni mtihani. Ayyukum ahsanu amala, yupi kati yenu atakayekuwa na matendo mazuri zaidi. Katika haya maneno ameeleza al-Imam Al-Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala katika kauli hii ya Allah tabaraka wa taala iliyokuja katika surati Al-Mulk, akasema ahsanu amala ay akhlasuhu wa aswabahu, amali ambayo imetakaswa na imepatiwa. Wal amalu la yuqbalu, na amali ya mtu haiwezi kukubaliwa hatta yakuna khalisan sawaba, mpaka iwe amali ile imetakasika na imepatiwa. Al-khalis idha kana lillah, maana ya amali kuwa khalis ni mtu aifanye amali yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sawaban, wasawaba idha kana ala sunna, na amali itakuwa ni sawaban imepatiwa pindi amali ile itakapokuwa imefanywa kwa mujibu wa sunna. Haya ni maneno ameyataja al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake juu ya hii sura, Surat al-Mulk aya pili. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, pia amesema, amepokea Ummu al-Mu'minin Aisha kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume amesema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mtu yoyote ambaye atakayefanya amali, jambo la kheri, ibada, akusudia kujikurubisha kwa ibada hiyo kwa Allah tabaraka wa taala, lakini ikawa ibada yake laysa alayhi amruna, haina maelekezo yetu, haina mafundisho kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, fahuwa raddun, basi amali hiyo itarejeshwa na haitokubaliwa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wal lafdhu lil-Imam Muslim. Maneno haya ya mama Aisha radhiallahu anha aliyotupokelea kutoka kwa Mtume yatufundisha kwamba ni lazima amali anayoifanya mwanadamu iwe ina maelekezo, utaratibu wake wa kufanywa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kama Mtume akatoa maelekezo fulani, basi ile amali ifanyike kwa mujibu wa yale maelekezo. Na kama Mtume hakutoa maelekezo, ameielezea amali tu, basi na wewe ifanye vile alivyoielezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usiwekee utaratibu jambo ambalo Mtume hakuliwekea utaratibu. وعن علي بن أبي طالب وعبد الله بن مسعود رضي الله عنهما قال، pia wamepokea maneno mengine kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhuma wamesema, wanasema hawa masahaba, na hii ni athar, maana yake hawa masahaba haya wameyanukuu kutoka kwa Mtume, wamejifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wao wanawafundisha Waislamu. Wanasema hawa masahaba wawili, la yanfa'u qawlun illa bi'amalin, haiwezi kunufaisha kauli isipokuwa iwe sambamba na matendo. Wala amalun illa biqawlin, na wala amal pia haiwezi kanufaisha ila iwe na kauli na maneno. Maana yake mfano kama mtu anasimama kuswali, hawezi kuwa amesimama tu akaweka mikono kifuani, akaweka mikono kwenye magoti, akainuka, akasujudu, akakaa, akaisujudu pasina kusema neno, hiyo amali yake haiwezi kukubaliwa. Ama mtu akakaa tu kwenye kiti, Allahu akbar, akasoma Fatiha, Allahu akbar, akarukuu, Allahu akbar, akainuka, akasujudu, akainda tadili, hamna kufanya matendo, swala yake pia haiwezi kukubaliwa, maana inahitajia maneno na inahitajia matendo. Wala qawlun wa amalun illa biniya, wala qawli na matendo, vitu hivi viwili haviwezi kukubaliwa ila viwe sambamba na nia. Nia yako ipi? Ni kweli nia yako unaswali dhuhuri au unaswali sunna qablia, lakini pia wakasema wala niyatun illa bimuwafaqati sunna, wala pia hiyo nia haiwezi kukubaliwa ila iwe imepatiwa sunna. Lazima upatie maelekezo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hii athari ya Ali na Ibn Mas'udi ameipokea na kuitaja al-Imam Ibn Battah kwenye kitabu chake Al-Ibana juzu ya pili katika safha ya 803, kuonyesha umuhimu wa kupatia sunna. Haitoshi kwamba umesoma sana Qur'ani kwenye swala yako au umesujudu kwa muda mrefu kwenye sijida yako na una nia ya swala yako alafu ukakhalif sunna ukakubaliwa, haiwezekani. Waqala Sufyan rahimahullah ta'ala, asema Sufyan, kana alfuqaha yaqulun, walikuwa wanachuoni wa fiqhi wanasema la yastaqimu qawlun illa bi'amalin, haiwezi kunyooka ikawa ya sawa kauli isipokuwa iwe sambamba na kitendo. Wala yastaqimu qawlun wa 'amalun illa biniyya, wala haiwezi kunyooka ikawa ya sawa kauli na kitendo isipokuwa viwe sambamba na nia. Wala yastaqimu qawlun wa 'amalun wa niyya illa bimuwafaqati sunna, na wala haiwezi vikawa sawa sawa kauli, kitendo na nia yako ila viwe vimeafikiana na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pia hii athar ya Sufyan ameeleza Imamu Ibn Battah kwenye kitabu Al-Ibana juzu ya kwanza katika safha ya 333. Tujifundisha katika haya, katika nukta hii ya pili, kipengele hichi cha pili, na katika haya maneno, hizi aya na hii hadithi na hizi athari za wema waliotangulia, kwamba kuwafiki katika sunna, kuwafiki amali katika sunna ya Mtume ndiyo sababu ya kukubaliwa ile amali. Kama mtu atafanya amali hata ikawa ni kubwa kiasi gani na ikawa nzuri kiasi gani, inapendeza kiasi gani kwa watu, lakini ikawa iko tofauti na sunna, basi amali hiyo imepoteza sharti ya kukubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tunajifundisha kwamba haitoshi nia njema pamoja na kukhalifiana kwa sunna ikawa sababu ya kukubaliwa kwa amali ya mtu. Kwa hiyo nia yako ikiwa njema sio sharti ya kukubaliwa amali yako, lakini ile nia yako pia iwe imeafikiana na nini? Na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tujifundisha pia katika haya maneno hatari na ubaya wa uzushi, namna gani unaharibu amali ya mtu. Kwa mtu anaweza kufanya amali kubwa sana akaipamba vizuri sana kwa maneno na matendo na nia yake khalis, lakini akakhalif sunna, ikawa amali yake ni ya bid'a marduda, ikarejeshwa na haikubaliwi na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mazingatio sio wingi wa amali, mazingatio sio wingi wa amali, wala mazingatio sio jitihada katika amali, lakini mazingatio ni kuwafikiana na nini? Na sunna, na kuwa na ikhlasi katika amali. Mazingatio ni kuwa na ikhlasi katika amali na kuwafikiana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa tujifundisha na tunaona umuhimu na nafasi ya sunna na fadhila yake, lakini pia kumshukuru Allah ni wajibu wetu kutujalia sisi kuwa ni katika ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu matendo yetu tunajitahidi kuwafikiana na maelekezo ya nani? Ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nimeleta kipengele hichi kwa sababu maneno ya huyu kijana yanaweza kuwapumbaza watu wanaoimba katika adhkari zao, na wale wanaomtaja Allah kwa pamoja, na wale wanaoshirikiana katika dua kwa pamoja, wakaona wanapatia kwa sababu wana ikhlas sawa sawa, kwa sababu adhkari zao labda ni adhkari sahihi, lakini kwa sababu wamekhalifu muwafaka wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa haya yaliyotangulia amali yao haikubaliwi mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa watu wasighurike na kuwa na amali ndefu kubwa nyingi, wasighurike kulegeza masauti yao katika maombi yao, wala wasighurike na kilio cha kutoa machozi kwenye dua zao, midamu watakapokuwa watu hawa wamekhalifu mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumeyaona maneno ya Mtume katika hadithi ya Ummi almu'minin Aisha, maneno ya Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Mas'ud, lakini maneno ya Imamu Sufyan. Yote haya yatufundisha kwamba ni lazima kuwafiki sunna ya Mtume Muhammad, kama alivyofasiri al-Imam al-Baghawi katika tafsiri yake ya Sura al-Baqara, katika ile Sura al-Mulk, maneno alipoyaleta al-Imam Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala. Yote haya yanaonyesha kwamba mtu asighurike na ukubwa wa amali na wingi wa amali, mazingatio ni ikhlas na mutabaa li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kijana arudi nyuma ayaangalie maneno, lakini pia wale wanaomsikiliza warudi nyuma na watafakari vizuri. Midamu wako kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna kheri katika amali yao na hawezi kufanikiwa wakazipata radhi za Allah tabaraka wa taala katika hili. Kijana katika kuyapa nguvu maneno yake alijaribu kunukuu maneno, akataja kujuzu kufaa kwa watu kunyanyua sauti kwenye dhikri na dua baada ya swala za fardhi na swala za sunna, kwa maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma,
Kusoma adhkari baada ya swala kwa sauti kubwa. Suala hili limethibiti katika hadithi sahihi, hadithi ambayo utaipata katika Sahihu al-Bukhari, utaipata katika Sahihu Muslim, na utaipata hii katika Sahihu Muslim kwa nambari 583. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema kwamba anna rafa'a sauti bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Anasema hili jambo la kuinua sauti kwa kuleta dhikri, yani kuleta dhikri kwa sauti baada ya watu kumaliza swala za faradhi, hili lilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Ibn Abbas. Na kwa hadithi hii ndio ulama wakatolea dalili kwamba mtu kuleta adhkari baada ya swala za faradhi kwa sauti inafaa, na vile vile swala zile za sunna ambazo zinaswaliwa kwa pamoja kama hiyo tarawih vile vile inafaa.
maneno ambayo tapenda pia maneno haya kuyapa nafasi yake na kuyataja na kujaribu kuyafafanua kwa uchache, na yale walioeleza ulama juu ya hayo maneno. Aliposema Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna rafa'a as-sawti bidhikri hina yansarifu an-nas, kunyanyua sauti kwa kumtaja Allah kipindi watu wanaondoka min al-maktubati, katika swala za fardhi, kana ala ahadi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jambo hili lilikuwa katika zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithi katika Bukhari na Muslim. Na kauli ya Ibn Abbas aliposema kuntu a'lamu, mimi nilikuwa nikijua, idha nsarafu, pindi watu wanapoondoka katika swala, bidhalika, kwa jambo hilo la wao kumtaja Allah tabaraka wa taala, idha sami'tuhu, ninaposikia ile dhikri wanaposoma kwa sauti. Na katika tamko lingine ikaja riwaya ma kunna na'rifu inqidaa salati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam illa bitakbir, hatukuwa tukijua kuisha kwa swala ya bwana mtume Muhammad, kumalizika kwa swala ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama isipokuwa kwa takbira. Hadithu muttafaqun alayhi wa lafdhun li Muslim. Haya maneno kijana akayatumia katika kuonyesha dalili ya kunyanyua sauti kwa pamoja msikitini. Tunafahamiana vizuri. Katika wanachuoni waliozungumza na kuzipitia hizi hadithi ni al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-I'tisam juzu ya kwanza katika safha ya 351 anasema al-Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, lam yakun sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, hakuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yajharu bid-du'a wadh-dhikri, akidhihirisha dua na kumtaja Allah ala ithri salati daiman, mwisho wa swala yake wakati wote. Haikuwa hivyo, hakuwa mtume hivyo. Wala yudhhiruha linnasi fi ghairi mawatin at-ta'lim, wala mtume sallallahu alayhi wasallama hakuwa akidhihirisha hizo dhikri na dua isipokuwa katika yale maeneo ya kuwafundisha watu. Idh law kanat ala dawami, pale lau ingalikuwa hilo jambo la kutangaza kunyanyua sauti kwa dhikri na dua lingelikuwa ni jambo la kudumu kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ala al-idhhari, na lingekuwa ni jambo la kutangaza na kunyanyua sauti na kudhihirisha, lakanat sunna, jambo hilo lingekuwa ni sunna maarufu inafahamika kwamba baada ya swala watu kufanya adhkari kwa sauti kwa pamoja, lingekuwa hivyo. Walam yas'i ulama an yaqulu fiha bighairi sunna, wala isingeliwafaa wanachuoni kuzungumza katika hilo jambo kinyume na sunna. Naeleweka vizuri? Ingelikuwa ni hivyo, isingaliwafaa wanachuoni kuzungumza chochote, kwa sababu ni jambo mashuhuri, dama alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amedumu kwalo bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idh khasiyatahu hasba ma dhakaruhu, pale ilipokuwa jambo la sunna ni hasa ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika kuelekeza umma namna walivyotaja wanachuoni. Ad-dawamu wal-idhharu fi al-majami' as-sunna, ad-dawamu wal-idhhar fi al-majami' an-nas, kudumu na kutangaza na kudhihirisha sauti katika mikusanyiko ya watu. Lingekuwa hivyo. Wala yuqalu, wala hapasemwi, law kana du'auhu alayhi salatu wassalamu sirra, lau kama ingelikuwa dua za bwana mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa zikisomwa kwa siri, lam yu'khadh anhu, watu wasingeweza kuzijua. Hapasemi hayo maneno hivyo. Lianna naqulu, kwa sababu twasema, man kanat aadatuhu al-israri, mtu ambaye desturi yake ni kusoma kwa siri, fala budda an yudhhara minhu, hapana budi hilo jambo litadhihiri kwake.
Yani wewe ukiwa unapenda kusoma kwa nini? Kwa siri, hilo jambo litafanya nini? Litafahamika kwako. Mfano wa hili, kabla ya kuendelea na maneno ya Imamu Shatibi, linawezaje kudhihirika jambo ukidumu nalo kwa siri? Angalia ilipokuwa Abu Huraira afuatilia swala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amuona Mtume kila anaposwali kabla hajaanza kusoma Fatiha ananyamaza kimya, kama kuna maneno anayasoma kwa siri, alafu anaanza kusoma Fatiha. Ilipokuwa hii siri imedumu kwa Mtume, ilidhihiri ama haikudhihiri? Ilidhihiri. Alimuuliza Mtume, mbona mimi nakuona kama unanyamaza kabla hujaanza kusoma Fatiha? Akamfundisha maneno anaua ambayo huwa anafanya nini? Anayasoma. Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal-maghribi, mpaka mwisho wa dua. Kwa hiyo Imamu Shatibi anasema rahimahullahu ta'ala, man kanat i'adatuhu al-israr, yule ambaye desturi yake ni kusoma kwa siri, fala budda an yadhharu minhu, hapana budi ipo siku itakuja kudhihiri kutoka kwake, imma bihukmi al-ada, imma kwa hukumu ya ada ya desturi yake, wa imma biqasdi tanbihi ala at-tashri', na imma kwa kukusudia kuwazindua watu juu ya hiyo sheria kwamba hili jambo lipo. Tumefahamiana vizuri. Mfano mwingine wa hili ni yale maneno ya Ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas katika swala ya jeneza, aliposoma surati al-Fatiha kwa sauti akasoma na sura. Watu wakashangaa, vipi Ibn Mas'ud, vipi Ibn Abbas, sura tena kwenye swala ya jeneza kuna sura? Ambia sunna ya mtume hiyo. Kwa alidhihirisha kwa lengo la nini? La tambihu ala tashri', kuwazindua watu na kuwafahamisha kwamba hii ni sheria. Kwa mtu aweza kusoma katika swala ya jeneza akasoma surati al-Fatiha na sura fupi, kwa sababu ada ya swala ya jeneza haisomwi kwa sauti. Ada ya swala ya jeneza inasomwa kwa nini? Kwa siri. Ndio makusudiwa haya maneno ya Imamu Ash-Shatibi rahimahullahu ta'ala, kama thabata fi sahih al-Bukhari, kama ilivyothibiti katika sahih al-Bukhari an Ibn Abbas, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema inna rafa'a as-sawta bidhikri, hakika kunyanyua sauti kwa kumtaja Allah, hina yansarifu an-nasu min al-maktuba, kipindi watu wanamaliza swala ya fardhi, kana ala ahadi nabii, ilikuwa katika zama za bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Tunaelewana vizuri? Qala al-Imam an-Nawawi, anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, hamala ash-Shafi'i hadha al-hadith, ameitumia Imam ash-Shafi'i hadithi hii Ibn Abbas ala annahum, ya kwamba hawa masahaba wa mtume jaharu bihi waqtan yasira, jaharu bihi waqtan yasira, walidhihirisha dhikri kitambo kidogo, wakati mdogo, liajli ta'dhim sifatu dhikri, kwa lengo la kutukuza sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La annahum dawamu ala aljahri bihi, la annahum dawamu ala aljahri bihi, sio kwamba walidumu kusoma kwa sauti. Imamu Nawawi madhhabu Shafi'i, na wao wanajiita kina nani? Wanajiita Shafi'i. Haya maneno ya Imamu Shafi'i anayanukuu al-Imamu An-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika Fathul Bari juzu ya pili safha ya 326. Sijui kama huyu kijana alisoma huku ama alipitia wapi maskini. Asema al-Imamu an-Nawawi akianukuu maneno ya Imamu Shafi'i, hamala Shafi'i, sio Shafi'ia, Shafi'i mwenyewe ameitumia dalili hii ya hadithi ya Ibn Abbas. Al-Imamu ash-Shafi'i, hadha al-hadithu, hadithi hii tuliyoitaja hapa, anna rafa'a as-sawta bidhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktuba kana ala ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Ala annahum jaharu bihi waqtan yasira, walidhihirisha dhikri yao kitambo kidogo, wakati mdogo. Liajli ta'dhimi sifati dhikri, kwa sababu ya kutukuza namna ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. La annahum dawamu ala aljahri bihi, sio kwamba wao walidumu juu ya kunyanyua sauti zao kumtaja Allah baada ya swala za fardhi. Walmukhtaru, na kauli iliyochaguliwa iliyo ya sawa, anna al-imama wal-ma'muma, ni kwamba imamu na maamuma wake, imamu na maamuma, yakhfiyani dhikri, watakikana kuzificha dhikri zao, ila isipokuwa wanaruhusiwa kuzisoma dhikri zao kwa sauti, inihtuija ila ta'limi, pakihitajika kuwafundisha watu, kama alivyofanya Ibn Abbas kwenye swala ya jeneza, pakihitajika watu wajue. Haya maneno ya ulama wa ahli sunnati wal jamaa, tena kwa madhehebu yao wanaojiita wao ni Shafi'i. Hii ndio madhehebu ya Shafi'i. Adawamu mmepata wapi madhehebu Shafi'i? Dawamu imetoka wapi? Kudumu na utaratibu huo mmepata wapi? Hii ndiyo hali. Qala al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, asema al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala wa alayhi sahaibu ar-rahma, la yakhfa anna as-salaf as-salih, haifichikani, sio jambo la siri kwamba wema waliotangulia masahaba wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam na tabi'i na wanafunzi wao, balaghu ilaina hadiya an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa sunnatahu, walitufikishia sisi muongozo wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na sunna zake wametufikishia. Washarahu lana siratahu, na wakatufafanulia vizuri mwenendo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, wa tariqatahu, na njia alizokuwa akizitumia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Wamayazu, na wakapambanua manukila anhu, yale yaliyonukuliwa kwa mtume wakayapambanua salafuna salih, mimma yajibu rujua ilayhi, katika yale ambayo umma unawajibika kurejea kwayo. Wanapotatizika katika dini, umma urejee wapi? Warejee kwenye sunna zipi? Wakapambanua, wakaelekeza vizuri. Min dhalika, katika hayo yaliyopokelewa kutoka kwa mtume. Wama yutrah, na yanayotakikana kuachwa, yaacheni haya, tupilieni mbali haya, msiyafanye. Salafuna salih wakatuelekeza, kama duwina fi kutubi sunna, kama ilivyoandikwa kwenye vitabu vya hadithi. Falwajibu ala alalimi, asema Imam Shafi'i, jambo la wajibu kwa msomi mwanachuoni, fima yuraddu alayhi min alwaqa'i, katika yale matukio yanayokuwa yanarejeshwa kwake. Tunaomba ufafanuzi, tunaomba bayana juu ya haya, tuwekee wazi ni haki kufanya au kuacha. Limetokea jambo, mnasemaje ni wanachuoni? Umma ufanyaje katika hili matukio? Wama yusala anhu min ash-shara'i, na yale wanayoulizwa kunako sheria. Arrujuu ila ma dalla alayhi kitabu Allahi almunazzal, wajibu kwa msomi, wajibu kwa mwanachuoni ni kurejea kwenye yale yaliyojulishwa na kitabu cha Allah kilichoteremshwa Qur'an. Wama saha an nabiyihi sallallahu alayhi wasallam almursal, na yale yaliyosihi kutoka kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyetumwa na Allah. Wama kana alayhi sahaba, na yale waliokuwa nayo kwayo masahaba. Wa man ba'dahum, Na waliokuja baada ya masahaba, min as-sadri al-awwal, watu waliokuwa katika karne ya kwanza. Fama wafaqa dhalika adhina fihi, atakapoyaona yameafikiana na yale waliokuwa nayo wale, awaruhusu watu kufanya. Wa amara, sio kuwaruhusu peke yake, bali awaamrishe watu wafanye vile walivyofanya wale waliokuwa katika sadri al-awwal, masahaba na tabi'i. Wama khalafahu naha anhu wazajara, na yale yaliyokwenda kinyume na yale yaliyokuwa nayo masahaba na tabi'i, akemee na akataze watu wasifanye. Fayakunu bidhalika qad amana wattaba, akifanya hivyo atakuwa ameamini Qur'ani na Sunna na amefuata njia sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yastahsin, asilete uzuri, asilete mawazo yake na kupamba pamba mambo. Fa inna man istahsana faqad shar'a, mwenye kuleta kufanya uzuri ametunga sheria na yeye kwenye dini. Unapotumia hadithi ewe kijana ya Ibn Abbasi kwamba kwa hadithi hiyo itafaa sasa watu kunyanyua sauti kwa pamoja na kumtaja Allah kwa sauti baada ya swala za fardhi na swala za sunna, wao umewaleta uzuri katika dini. Kwanza hadithi ya Ibn Mas'udi imetaja maktuba peke yake, imetaja swala za nini? Za fardhi. Wewe swala za sunna umetoa wapi? Swala za sunna imetoka wapi? Ikiwa Mtume aliswali tarawih na ni swala ya sunna, ilikuwa kila baada ya raka mbili anaimba jamani, au anamtaja Allah kwa dhikri gani? Wapi mmepokea haya maneno? Makhalifa Abu Bakari, Umar, Uthman. Wala yastahsin, usilete uzuri kwenye dini ukaanza kuyapamba mambo na kuwadanganya Waislamu. Hili jambo halifai. Wajibu wako ni kurudi kwa Mtume na masahaba zake. As-salafu na salih wametunukulia sisi ibada zote za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Halafu pia hata katika hadithi ya Ibn Abbasi haijaonyesha kwamba walitaja wote kwa pamoja hizo adhkari. Kunyanyua sauti hakumaanishi kusoma kwa pamoja. Sawa sawa. Tukinyanyua sauti mimi nikasema subhanallah, nilipomaliza na wewe ukasema na yule akasema, zikaingiliana sauti, tumesema kwa pamoja. Kila mtu kasema mwenyewe. Tumenyanyua sauti, hatukusema kwa pamoja. Nyie mwasema kwa pamoja, hamsemi kwa pamoja. Nyie mwasema kwa pamoja. Ibn Abbas amesema rafu saut, kunyanyua sauti, sio bisauti wahid aljamai, sio kwa sauti moja ya pamoja. Tofauti haya maneno. Haya maneno ya Imamu Shafi'i yanapatikana kwenye kitabu Islah al-Masajid katika safha ya 20. Ameyataja al-Imamu Jamaluddin al-Qasimi rahimahullahu ta'ala. Pia Imamu al-Ghazali ameyataja kwenye kitabu al-Mankhul katika safha ya 274. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى، pia amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Minhaj Sunnati Nabawiyya juzu ya 3 katika safha ya 358 akasema, wa antum ta'lamuna aslahakumullah, nanyi mnajua Allah awarekebishe awaongoze, anna sunnata allati yajibu ittibaiha, ya kwamba sunna ambayo inawajibika watu kuifuata, wayuhmadu ahluha, na watu watakaoifuata hiyo sunna watazungumzwa kwa uzuri na kusifiwa, wayudhammu man khalafaha, na watalaumiwa na kuzungumzwa vibaya watakayokwenda kinyume na hiyo sunna. Hiya sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni mwenendo wa bwana mtume sallallahu alayhi wasallam fi umuri al-i'tiqadat, katika mambo ya itikadi. Itikadi yako iwe sambamba na itikadi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa umuri al-ibadat, na mambo ya ibada, ibada zako ziwe sambamba na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa sairu umuri diyanat, na mambo mengine yote yaliyobakia ya dini. Wadhalika, na hiyo sunna ya Mtume, inma yu'raf, hakika hufahamika, bimaarifati ahadith an-nabi sallallahu alayhi wasallam athabitatu anhu, kwa kufahamika hadithi za bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizothibiti kwa Mtume.
Fi aqwalihi, katika kauli zake, wa af'alihi, na matendo yake zimethibiti. Wa ma tarakahu, na yale aloacha mtume, min qawlin, kuna kwa maneno aliacha kusema na wewe usiseme, wa amali, na kwenye matendo aliacha kufanya na wewe acha. Thumma ma kana alayhi sabiqun, kisha yale waliodumu nayo wakawa wanafanya wale waliotangulia katika Uislamu, masahaba watabi'una, na wale waliowafuatia masahaba wanafunzi wao, watabi'una lahum biihsani, na wale waliowafuatia kwa wema. Hiyo ndio sunna ya kufuatwa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kijana alipoileta hii hadithi ya Ibn Abbas kuwa ndio dalili ya kunyanyulia sauti, tumeelewa maneno ya Imamu Shatibi, tumeelewa pia maneno ya Imamu An-Nawawi alipoyanukuu maneno ya Imamu Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Haijulishi kudumu, ndugu zetu wanadumu ama hawadumu? Wanadumu. Tena Ramadhani muda ambao ni wa kufanya jitihada katika dua na dhikri, ndio wao wanaotumia sana. Mukhalafa wa sunna, kinyume na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmanukuu wapi? Au hadithi ya Ibn Abbas pia yaingia huko, baada ya swala za fardhi, baada ya swala za sunna za tarawih, pote patumika hadithi ya Ibn Abbas. Imebakia sehemu muhimu kidogo, na muda wangu nauona haunitoshi. Ndio yale niliyosema kwamba sijui kama katika kikao kimoja majibu ya huyu kijana yatakuwa yanatosha. Mimi nimependa kujibu hivi kwa lengo ya kuwafahamisha Waislamu ndugu zetu ambao tangu Ramadhani imeanza wanapoteza wakati wao. Dhikrul jamai haipo, kumtaja Allah kwa pamoja kwa sauti moja ya pamoja haipo. Hili jambo halikunukuliwa kwa yoyote katika salafu na saleh, masahaba wala mtume hakuelekeza. Kijana anasema mtume kasema, mtume kafanya na masahaba zake. Naomba kesho nije nimalizie, au lini tufanye lini? Kesho, kesho kutwa au lini? Tumalizie hadithi ameitaja Abu Huraira katika kuyapa nguvu haya maneno yake, man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi almala'i khairun minhu. Hadithi ya kumtaja Allah katika nafsi na kumtaja Allah kwa sauti. Ametumia kuwa na yenyewe ni sehemu yake ya hoja. Lakini haya maneno niliyoyasoma hapa sijaleta maneno yangu bado. Nimependa kurejea hizi nukuu za wanawachuoni katika kuzifahamu nususi za kisheria. Wameelewa vipi? Kwa hivyo mtu asije akafikiria kukhalifu sunna ni jambo dogo. Umepoteza wakati wako mkubwa sana, umri wako mpotea. Si tulikuwa huko miaka, tulikuwa huko. Haya anayosema huyu kijana, hizi shubuhati mbovu, si tulizitumia wakati ule tukiwa majahili, hatujui sunna, hatujui manhaji ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walillahi alhamdu, tumepita katika huu uchafu na upuuzi wa kupiga makelele mpaka mtu analia, anaona kama anapoimba mpaka analia, ile khushui inapokuja, kumbe khushui ya kishaitani, khilafu sunnati rasulillah, kinyume na sunna ya Mtume. Sasa tumetoka huko. Mimi naamini huyu kijana na yeye kama atatuliza akili yake kama tulivyotuliza sisi, pia atatoka. Akayarudia maneno kwa uadilifu, ayarudia maneno ya wanawachuoni kwa uadilifu. Nimetaja vipengele, nimetaja marejeo ya vipengele hivi, kwamba haya maneno ya Shatibi yako wapi, haya maneno ya Imamu Nawawi yako wapi, haya maneno ya Fudaili yako wapi, maneno ya Ali, maneno ya Aisha, maneno ya yote nimetajia nukuu. Lengo langu huyu kijana Allah muondolee ghurur, arudi katika manhaji, asome kwa uadilifu, aache kuupoteza umma, na wale wanaomsikiliza waache kughurika. Unapotaja dalili lazima uonyeshe watu wajhul istidlal, Waonyeshe watu mahala penye ushahidi kwenye hiyo hadithi wapi? Kadhia kudumu kunyanyua sauti kumedumu kwa mtume hapo kudumu? Jawabu haikudumu. Ikiwa Ibn Abbas amezungumza, mumjue Ibn Abbas alikuwa mtoto mdogo au si? Katika uhai wa mtume alikuwa mtoto mdogo, ni katika masahaba wadogo. Haya matendo yalidumu baada yake kwa Abubakar, kwa Umar, kwa Uthmani, kwa Ali. Ndio maana jambo hili ada yake mtume ilikuwa ni israr, ada yake ilikuwa ni kusoma kwa siri, ada yake haikuwa kufanya kwa sauti. Na ndio maana baadhi ya masahaba walikuwa hawajui mpaka wakimfuatilia mtume. Angalia mfano wa zile tasbih, wale mafakiri waliokwenda kwa mtume kumlalamikia, dhahaba ahlu duthuri bil ujur, wametushinda matajiri mtume na malipo, wana malipo makubwa, wanatoa sadaka hatutoi, wanafanya kadha, wanafanya kadha, wanafanya kadha. Mtume akawafundisha tasbih, fanya tasbih, subhanallah, subhanallah. Kwa nini aliwafundisha watu wachache tu? Ingelikuwa wafanya kwa sauti hawa matajiri, kulikuwa na haja ya kufichana? Kulikuwa na haja gani sasa mtume mafakiri wale kulalamika kwa mtume, afu mtume awafundisha mafakiri hasa, semeni subhanallah, semeni alhamdulillah, semeni Allahu akbar. Kama ingelikuwa ada ya mtume ni kusema kwa sauti, kulikuwa na haja gani? Kwa nini walienda kuuliza? Kwa nini mtume aliwafundisha wale? Maana ada yake mtume ilikuwa ni israri, na ndio maana ya maneno ya wanawachuoni. Na hauwezi kuelewa maneno ya mtume ile kurudi kwa salafu na saleh. Namuhusia kijana arudi nyuma, ayaangalie maneno vizuri kwa uadilifu, aache kuupoteza umma. Lakini pia nawahusia Waislamu wanaozisikiliza sauti za huyu kijana wamuelewe kwamba kijana hajakaa sawa sawa na kijana hajaifahamu dini yake vizuri. Ama mimi kusema kwamba nizidi kumtaja jina lake na nini, nitakuwa nazidi kumtangaza, lakini nikaona nitumie hii fursa kuwaelimisha watu. Bila shaka tutakuwa tumefahamu kiasi fulani kwa hizi nukta tatu ambazo nimezizungumza, au nukta mbili. Nukta ya tatu ilikuwa ndefu kidogo, tufahamiana vizuri. Ambayo hii nukta ya tatu tulikuwa katika hadithi ya nani? Hadithi ya Ibn Abbas, hadithi ya Ibn Abbas ambayo kijana ameitumia katika ushahidi wa kunyanyua sauti. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika haki na atuthibitishe katika hiyo haki, na awaongoze walio nje ya haki awarejeshe katika haki, na atufishe katika sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inshallah, nadhani nafasi iliyobakia naomba tuitumie katika majlisi nyingine. Sawa, mtaona hiyo majlisi ya kesho au mtaona wakati gani, basi mtanifahamisha. Jazakumullahu khaira wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.